Mtazamaji, kama unavyoweza kuona ni sherehe, nderemo, vifijo kutoka kwa wananchi wa jimbo la Kibakwe wakitoka kumsindikiza Mheshimiwa George Simbachawene kutoka kuchukua fomu ya kugombea ubunge. Unaweza kuona mabodaboda, wananchi wa kawaida, mama ntilie leo ameweza kuacha shughuli zao na kuweza kumsindikiza mheshimiwa. Sitra,
Umesahau shangwe, sijasikia useme shangwe.
Ndio nilikuwa nataka nigeukie kwako niseme.
Eh? Au hauwaoni namna eh?
Naona kabisa ni shangwe na nderemo kwa siku ya leo kwenda kumsindikiza mheshimiwa kuchukua fomu. Naona mheshimiwa ni mtu wa watu sana.
Ya, ukiangalia hapa katika jimbo la Kibakwe, mheshimiwa ametumikia eh?
Takribani miongo miwili sasa. Mtazamaji, miongo miwili ni takribani miaka 20 toka mheshimiwa amehudumu katika uongozi wake wa kuwa mbunge wa jimbo hili la Kibakwe.
Eh. Ya. Ya, ndiyo maana mpaka leo wananchi wa Kibakwe wanafurahia na nderemo zote hizi.
Ndio maana unaona wamefurahi na wananchi wanamkubali.
Ya,
Maana kama hujapata kibali kutoka kwa wananchi, sidhani kama angeweza kusindikizwa na umati wote.
Wanamkubali.
Watu wameacha shughuli zao, wako kwa ajili ya kumsindikiza.
Huu. Ya.
Ni kitu ambacho watu wana moyo naye na
Kumsindikiza na kumpokea na anachokuja kwa mwaka huu na miaka kwanza.
ndio. Unaona kwenye majimbo mengine mbunge amehudumu tu ndani ya miaka 5, miaka 10, lakini wamempiga chini, wananchi hawamtaki.
Wanamtaka fulani.
Wanamtaka fulani, lakini kupitia jimbo hili la Kibakwe wananchi bado wanamhitaji na
Bado wana hamu ya kuona mengine zaidi ya haya yanayofanyika miongo miwili.
Wengine wanasema mitano tena, lakini kwa wananchi wa Kibakwe wanaweza wakasema 100 tena kwa mheshimiwa. Ni shangwe na nderemo na ni uaminifu mkubwa aliweza kuonesha kwa wananchi, ndio maana wanaweza kulipa hivi alichoweza kuonesha mheshimiwa.
Ya.
Ndio maana wanasema nikopeshe imani yako nami nitakulipa kwa vitendo. Naye ameamua kuonesha wananchi wamemkopesha imani yake, naye ameamua kuwalipa kwa kuonesha kwa vitendo.
Wameamua kumpokea kwa namna hii.
Tusubirie tu tarehe 29 Oktoba katika uchaguzi mkuu wa serikali ambapo tutaweza kumchagua rais, pia wabunge na madiwani, tuone wananchi watakuja kufanya nini kwenye siku ya tarehe 29.
Ya. Tuna imani inshallah Allah akijalia, wananchi watafurahi zaidi ya walivyofurahi miongo miwili iliyopita.
Mnasemaga amen. Unaweza kuona mama lishe, mama ntilie, bodaboda, wauza mboga mboga, yani watu mbalimbali. Alafu mimi ninaweza kuona mheshimiwa ni rafiki wa makundi ya kawaida.
Hiyo ni ishara kwamba ametumikia miaka hii 20 kwa vizuri na ameangalia makundi yote. Na ndio maana kwa leo watu unaona namna ambavyo wanasherehekea, wana furaha.
Wamechanganyikana, mama ntilie mpaka watoto.
Sio watoto, mpaka watoto mimi nimeshangaa leo.
Mtazamaji wa Kibakwe TV, unaweza ukashuhudia Mheshimiwa Simbachawene akitoa neno na tamko lake la shukrani kwa wananchi wa kawaida na wananchi wale
Kwa wananchi wa kawaida.
kwa wananchi wa kawaida na wananchi walivyoweza kumpa na kumuonesha upendo wake na kwa mapokezi haya na kumsindikiza kuchukua fomu. Tumsikilize.
Lakini pia tumeweza kuwaona madiwani wote wa kata 18 katika jimbo la Kibakwe.
Wako hapa wote wameweza kushiriki katika tukio hili
Kwa kweli leo ni siku ambayo inaonekana ni siku ya furaha, ni kama siku mtu kazaliwa vile.
sana.
Na ukiangalia wananchi wa Kibakwe wanashangilia kwa namna ambavyo wao wanaona namna atakavyo waongoza huko mbeleni. Twende nao hivi hivi.
Tutegemee makubwa Oktoba 29. Mimi nabakia kukazia hapo.
Yeah.
Hadi kufikia hapa kutoka studio za Kibakwe TV hatuna tena la ziada. Katika picha mjongeo na sauti ulikuwa nami Christina Maringo. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mrembo wa nguvu.
Sitra Ali, kwa pamoja tunasema Kibakwe TV pamoja sana.
Pamoja sana.